Leo ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwa marehemu mke wa Babu Tale. Yes, sasa mengi ambayo ameyazungumza Babu Tale kwa kupitia maandishi huko Instagram. Ameposti picha akiwa na mke wake marehemu, na kuandika kwamba tumekukumbuka sana kama familia, lakini pia watoto na kumisi sana. Ana hope siku moja watakutana huku ambako yeye ametangulia mbele za haki. Lakini watoto wake wote wamekuwa wako wakimisi mama na wametoa wazo la kuandaa keki kwa ajili ya kusherehekea siku ya mama ya kuzaliwa ingawaje hayuko duniani. Yes, kuna mtoto mmoja wa kike ambaye ni wa mwisho anaitwa Dada T, wanamuita Dada TT, amependekeza keki itakatwa lakini pia atakula badala ya mama yake. Hebu imagine. Ujumbe fulani hivi unaumiza sana. Mimi nimesoma nikasema okay, sawa. Watu wazuri Mungu anawachukua mapema sana. Sijui ni kwa nini. Wakati mwingine tunaenda mbali zaidi kwenye masuala ya memes, unasema bora Mungu angemchukua fulani akamrudisha fulani. Lakini watu wazuri, watu ambao wamejaa mioyoni mwetu, huwa wanaondoka mapema sana, wanatuacha na majonzi na kunakuwa hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuliplace hiyo nafasi. Sasa design kama Babu Tale ameshare picha na ujumbe mzito, kwa ujumbe fulani hivi kadogo lakini kazito sana, kanagusa. Imagine watoto bado ni wadogo na vitu vingine kama hivi. So Babu Tale design kama mchongo umeenda hivyo, na tunasema tu kwamba tunaungana naye, kuungana naye kwa kumtakia Mwenyezi Mungu amuondolee au ampunguzie adhabu ya kaburi mke wake. Yeah, hiyo ni story kutoka kwa Babu Tale. Mimi naitwa Keti na hii ni Stein TV. Thanks so much. Behind the camera yuko Director Prix. Tukutane wakati mwingine.